The playlist.
Yes guys, we got Msodoki right here kwenye show la Kibabe the Playlist. Mimi ni the MVP, half man half amazing, Lil Ommy, nipo na Army Girl. So Young Killer, kuna ile kauli ya naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Juliana Shonza alikuwa anasema kwamba anapenda sana unachokifanya, na nimeona pia hiyo clip umeitumia katika video yako Sinaga Swaga 3.
Yeah.
Ulichukuliaje ile kauli yake?
Nilisikia faraja cha kwanza kwa sababu ni wengi ambao wanaweza wakatambua au wakaona kitu ambacho umekifanya wakashindwa kukupa credit zako. So ni watu wengi naamini huwa wana enjoy, wanafurahia mziki wangu, wanapenda ninachokifanya, lakini hata kusema hawawezi. So nilijisikia faraja sana. Nakumbuka siku hiyo naiona hiyo clip nilikuwa Mwanza. Yaani ilinipa hope na ikaona da, kumbe nafanya kitu ambacho watu wengi wana appreciate na wanakiona, especially viongozi wetu kama hivi. Kwa hiyo ilinipa moyo kweli.
Oh yeah.
Yeah.
Sawa. Tuzungumzie kidogo ngoma yako ya Sinaga Swaga ya 3 3. Kuna ile line unasema kwamba si tupo zetu, wanaume wa Dar walishindwa kumpa mimba Wema Sepetu.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho uligundua, ulichunguza mpaka ukaja na line kama hii?
Yani ndo
Alishawahi kukuambia kwamba ameshindwa kupata?
sijawahi kuambiwa, yani ni hicho kifanya ndo ninachokiona na ndo yani ndo kinachozungumziwa.
So wewe unaweza ukampa mimba Wema Sepetu?
Yani sasa ule ni mstari. Yani ule ni mstari. Swali unaliuliza nikuuliza hata wewe ni gumu.
Sasa wewe umelisema hapa.
Yeah, lakini na mimi pia nilisikia, yani umesoma. Kwa tunawakilisha tu hisia za watu tofauti tofauti bwana Tambwe.
Oh yeah.
Ilikuwa ni moja kati ya line tu na pia ndo iko hivyo.
Ndio iko hivyo. Wewe unaweza?
Wewe huwezi.
Sijui. Nakuuliza wewe.
Arudisha swali kwako.
Wasema wao wameshindwa, sasa wewe unaweza?
Ingetokea ningeweza kuweza maybe.
Wengine ni wazembe.
Kisawa.
Anaweza akawa wajanja lakini mjini hapa.
Wewe pia mjini kuna nini?
Tuendelee bwana Tambwe.
Unasema wadwanzi ndo wapo anga za juu.
Yeah.
Ni kama vile kwenye game kuna rappers ambao umewazoom kwenye darubini yako na wachora hivi na nini, afu unaona hawa ni wadwanzi tu lakini wako anga za juu.
Mimi naamini hili jambo langu lisifanikiwe Tambwe, maybe labda nahitaji kufanya kitu hapa. Kama wewe una appreciate nikifanya hapa, basi Allen hawezi akanizuia. Kwa hiyo nikiona nime target kufanya kitu kimeshindikana, basi najua kabisa hiyo inaweza isiwe katika, yani aloisababisha hiyo isifanyike au isiwezekane, sio huyu, lazima atakuwa ni huyu ambaye sababu ambao muhusika mkuu, I mean. So hicho ndo ambacho nilikuwa nimekilenga, sio kwenye muziki tu, hata kwenye jambo lolote lingine. Kama na mpango wa kutengeneza suti na mfuata, ujue sio itakuwa ni tangazo, sio mwanangu kitupe, au sio? Ehe, kanitengenezea suti. Yeye ndo CEO wa hiyo sehemu. Kuna watu wengine ambao wanapokea labda na karibisha na vitu kama hivyo, umesoma, au watu wake pia. Kama nimeongea naye aweze kunisaidia kulisababisha hilo nipate suti. Kama yeye ka agree kabisa nipate suti nitapata. Hawezi mtu wa katikati akaniambia haiwezekani upate suti. Yani haiwezekani.
Oh, yeah.
Kwa hiyo hiyo ndo point kubwa, lakini ni kiburudani tu kwa sababu ni moja kati ya watunzi bora tu.
Na pia unaendelea unasema ni sawa na kusema we ni mkali wakati sioni redio zinakupa promo ya hatari.
Unaua game.
Nani anaua game?
Huo ni mstari pia kutoka kwa Fid Q. Kwa mtu ambaye alishasikia ngoma yake ya amevaa na Juma Nature inaitwa Unaua Game. Unaposema wewe ni mkali wakati sio na redio zinakupa promo ya hatari, unaua game. Kwa hiyo ni mstari wa Fid Q. Kwa hiyo ukisema wewe ni mkali wakati sio na redio zinakupa promo ya hatari, unaua game. Maana yake unaweza ukawa hata msanii mkubwa ukakutana na Jay-Z, ukamwambia natokea Tanzania, na labda wewe ndo kwa kuwa nafasi yako tayari ndo imekuwa kubwa maybe, au sio? Bwana nipe mistari, akakusikia akaona kabisa, mbona kama huyu ndo msanii wao mkubwa, mistari ndo hii, mbona kama basi huko kutakuwa hamna kitu. Unaona tu nani kama hivyo, lakini kwa definition yangu niliona, lakini huo mstari una Fid Q, nadhani siku ukipata nafasi utamuuliza yeye, anaweza aka present vipi.
Unasema hapa pia mziki nao mziki na mchuano ni mkali kati ya biashara na hailipi.
Biashara imeshindwa ila la haula inang'ara, na hao mabingwa wanalindwa kama Paula Wakajala.
La haula inang'aa.
Kina nani hao wanalindwa sana? Kwa sababu wewe mwenyewe unalindwa sasa hivi, una bodyguard, una bouncer wa kike.
Unajua ilikuwa kiburudani sana huu wimbo.
Paula analindwa sana.
Yeah, iko hivyo kwa sababu ni mtu ambaye watu wengi wanamtazama, lakini hata Instagram yake nadhani haipo, sijui. Kwa hiyo ni mtu anayelindwa, ana ulinzi, ana wazazi. Mtu yote ukiwa na wazazi lazima ulindwe. Yaani hiyo always. So mchuano ni mkali kati ya biashara.
Kwa hiyo umejaribu kumtafuta sana Paula, umeshindwa, umeona analindwa sana.
Hapana, hapana. No, sijamaanisha hivyo. Shai kusikia story tu mara bwana yeye nani mara mwana hapatikani katika mtandao. By the way, sipendi kuzungumzia sana kwa sababu ni story tu ambazo nilizisikia katika mtandao, sema tu niliziwakilisha kwa hisia za watu wote. Ni mtu ambaye hapatikani, nasikia mtandaoni hapatikani, vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani
Oh, yeah. Hapo umesema kwamba biashara imeshindwa ila la haula inang'ara.
inang'ara.
Mimi nikitaka nielewe vizuri zaidi hapo nazungumzia ni kama hip hop na muziki mwingine huu. Na pia umesema lakini huo muziki ambao ndo unaonekana ndo Bongo Flava, ambao wewe umetumia neno biashara kuupa lebo muziki wa Bongo Flava, pia na nyewe unasema umeshindwa ila unang'ara. Ni vitu gani ambavyo
Mimi nishai kuambiwa mimi sifanye biashara.
wewe
Yani hip hop, sio biashara.
magumu sana.
Lakini kuna watu ambao wanaambiwa wao ndio wanafanya biashara. Lakini mimi nikienda kwenye show zangu najaza sana. Ni mmoja kati ya watu ambao wakifanya show inajaa vizuri kabisa. Lakini hao ambao naambiwa ni biashara, nishai kuona show zao hazijazi na hawaposti kabisa sometime. Kwa lakini ukija redioni nyimbo yake inaweza ikawa namba 1.
Inang'ara.
Si umeelewa? Kwa hiyo nikujaribu tu ujue hip hop nayo inatakaga kuelezea ukweli. Ndio maana sometimes tunapenda kulegeza, tunatoa nyimbo kama Nahisi, tuendelee tuwe katika rotation ya kawaida sasa. Ili msigie deep sana katika kuchimba kama hivyo.
Acha twende tena hapo hapo. Unasema wasanii uchwara, wasanii hawajala, wasanii wana njaa, wameshaweka duara, wasanii
Duara, wasanii mafukara, bongo wasanii mikwara, hawa wasanii wametia kila kampuni hasara.
mikwara. Wewe kama ulivyoitia pia wanene hasara.
Mimi sijaitia hasara. Wamekwambia nimewatia hasara?
Sasa hii line ilikujaje?
Sasa ni kwa muonekano tu wa haraka kwa sababu wasanii uchwara, ukizungumzia hali ya wasanii sio kama ambavyo walivyo pia. Kuna baadhi wamefanikiwa kweli na kuna baadhi hali yao sio nzuri, lakini hawakutakiwa pia kuwa hapo.
Walitakiwa wapi?
Wawe mbali zaidi.
Oh yeah.
Mimi nishaambiwa, mimi sifuatilii wasanii wa Marekani, lakini nishaambiwa Soulja Boy katoa nyimbo moja ya kwake ile akawa tajiri yani mpaka basi. Lakini mimi naona wasanii wa Tanzania wana nyimbo nyingi, mi pia mmoja wapo, lakini mafanikio yangu katika mziki sio kama Soulja Boy.
Umemzidi Soulja Boy kwa nyimbo nyingi.
Yani katoa nyimbo moja ikamfanya akawa ni mtu mwenye hela, mwenye nini, unajua zile. Lakini mafanikio yangu ambayo niko miaka 7 katika game, nimetoa nyimbo nyingi, lakini mafanikio yangu sio kama yake. Sio, umenisoma? Au naweza tukamzungumzia tu labda hata Khaligraph. Khaligraph Jones ni msanii wa Kenya, sio? Kaja kwenye game muda mchache, lakini kuna nafasi ambayo unaiona kafanikiwa, sio tu labda kwenye hela, hata unaona anachukua tuzo na nini, kuna sehemu kafika. Yani hiyo haipingiki, lakini kidogo kwetu inakuwa nyuma.
Oh yeah.
Yeah.
Wanasema wewe unatoa ngoma hazibambi, hujawahi kudisiwa na Mange Kimambi. Kwa hiyo kwako unaichukulia ni kama plus, si ndio?
Nishawahi kuambiwa, yani kuna nishawahi kukutana na baadhi ya watu ambao najua wameshaona nyimbo yangu afu akaniambia, bwana, mbona muda mrefu hujatoa nyimbo, wakati nishaona na wamelike yani kabla wimbo. Umesema?
Wakati mmoja kitano ndio ile Country Boy yani.
Yani na wamelike yani. Naambia.
Moja tu.
Kwa hiyo ambia, mbona nimetoa, mbona sijasikia? Unakwama wapi sasa hizi? Unajua, lakini wakati kazi zinaenda zinafikia. Mimi ninapotoa nyimbo yangu, shabiki wa Young Killer yoyote lazima anajua Young Killer katoa wimbo. Na ndio huwa anahakikisha hilo. Kwa hiyo nishawahi kuambiwa ngoma hazibambi. Nishawahi kuambiwa, lakini mimi nikienda kwenye show naimba nao, Star gani ambaye sijaidisiwa na Mange? Mimi hujai kunikuta kwenye stories zote kama hizo. Yani kwa ni kweli, yani sijai kudisiwa na mtu kama Mange.
Oh yeah. Umesema sina shori eti nimtafute sijui Nandy or something like that, nasema hapa na nini? Nandy ameingiaje hapa?
Kwamba ghafla. Hamna, yani nimeambiwa ndo kama swali aliloanza nalo. Nimeambiwa wewe muda mrefu kidogo haupo katika mahusiano, kwa nini upo kimya? Kwa nini usitafute demu mwingine tu, yani demu fulani hivi, yani hata lika fulani wananitolea mfano wa vitu kama hivyo. Lakini bila kujua kwa kila kitu huwa kinakuaga kwa wakati na kinakuja kwa wakati pia. So ndo nilichokuwa na kipresent by the way katika wimbo kwamba nishaambiwa kama hivyo.
So watu wanaamini
Star gani ambayo hujaidisiwa na Mange, utafute kadem sijui nini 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 hivyo, yani watu wakanijaza kwa staili hiyo, lakini kila kitu kinakuja kwa sababu. Kwa hiyo ni maono ambayo nishai kuyapitia.
Oh yeah. Ndo muziki wako utaenda ukiwa na Nandy.
Haya, labda yani wanavyodai, yani kwamba kungekuwa sasa na story story, yani kama labda zamani ilivyokuwepo, labda mpenzi wangu bwana kafanya hiki hiki kidogo, watu wangezingatia. Labda kwa kuwa labda niko single, labda mwenyewe ile natembea ile la fraud kwa kipindi kile
Booster.
inaonekana kidogo kama story inakuwa sasa, yani lini utakuwa na mpenzi lini, yani kidogo, lakini ingekuwepo kidogo ingekuwa inachanganya walivyokuwa wanadai.
Oh yeah. Oh yeah.
Yaani support yake na ya kwako vinachanganywa vinaenda pamoja.
Kidogo tunatembea.
Oh, okay. Kuna time au umri fulani ukifika Young Killer itabidi hii Young tuiondoe kama ambavyo tumeona kwa mastaa wengine wakubwa, mtu kama Bow Wow sasa hivi hataki kabisa kuitwa hilo jina. So itafika time, itafika umri Young Killer itabidi Young tuitoe, tutafute nickname nyingine.
Yani mimi endeleeni kuniita tu kwa sababu yani mimi kwa mtu kama my brother MVP nitabaki kuwa young tu always, unajua zile. Kwa young killer, yani ni young killer Msodoki.
Ah.
So kuna watu ambao itafika time hiyo wasipende kweli kuniita young killer, lakini wataniita Msodoki. Kuna wengine wataniita killer tu.
Oh.
Lakini pia nimeona kuna wakubwa pia ambao wapo mpaka dakika hiyo wanajiita mayang, na Young Jize na wengineo.
Ah.
Kwa hiyo tuko pamoja yani.
Young acha endelee ku stand up hapo. Anyways, unasema aha. First of all sina bahati ila poa na isije kwangu safi, kwani siku zote nilikuwa naishije. So kuna time ulishawahi kuwaza au ukahisi muziki wako au ili utoboe kwenye maisha lazima uwe na bahati. Na pengine ulishawahi kuwaza kwamba sina bahati hiyo, labda ndio maana labda vitu havitokei, ndio maana line kama inaingia hapa.
Lazima. Sio lazima tu kwenye muziki. Bahati ni sehemu yoyote ile. Kwa hiyo unaweza ukajiona una bahati sometime. First of all sina bahati ila poa naisije. Kwangu safi. Kwani siku zote huwa naishije? Watu wengine wanaona kabisa bahati zao za kuwa kubwa. Yani kama uelewi sometime, lakini sababu tunapoandika nyimbo tunawakilisha watu tofauti tofauti. Sio lazima hiyo bahati niwe sina mimi. Ninapotoa wimbo naweza nikakuwakilisha hisia yako pia. Kwa hiyo ninaposema first of all sina bahati na kuwakilisha wewe pia. Hata huo mstari kama kuna vitu vyako havitoenda sawa unaweza ukauchukua ukauposti wewe. First of all sina bahati ila poa naishije. Safi, kwani siku zote huwa naishije? Yaani ni tuna present kitu ambacho hata wewe unaweza kikawa.
Wewe ushawahi kujihisi una bahati kwenye sehemu gani? Kwenye maisha yako, muziki, mahusiano, popote ushawahi kuhisi wapi una bahati?
Mi binadamu huwezi kuwa na bahati
Sababu kuna mwingine anaweza kukwambia yani mimi sina bahati kabisa ya kupata kazi.
sina bahati sana sana kupata hela nyingi yani. Yaani mimi nitakiwa niwe na hela nyingi yani. Kwa hiyo yani bahati hiyo naona sina, lakini kuna watu wengine unaweza kuta ni wadogo au hata nalingana nao au nawazidi, lakini wana hela nyingi. Kwa hiyo yani wana bahati yani
Kina soja sasa.
Inakustress hiyo?
hata wewe lazima ikustress.
Kina soja sasa.
Hata wewe ikustress.
We inakuchukua hiyo?
Ndio maana first of all sina bahati yani.
Oh yeah. Sawa, tumalizie hapa line ya mwisho ambayo unasema nafanya hip hop isikilizwe. Wengine kwani hawafanyi isikilizwe?
Wanafanya, lakini pia mimi ni mmoja. Mimi nimesema mimi ni mmoja kati wanaofanya hip hop isikilizike. Kuna watu wangu ambao pia wananipenda, wanaaminia Young Killer, yani Young Killer yani ndo wanafanya mimi nipende hata kusikiliza hiki, kwa sababu na mashabiki pia wa namna hiyo. Tena sio mashabiki, ni wapenzi wa mziki wangu ambao wanaaminia yani Young Killer, ambao wanaweza kusimama muda wote wakasema hata kama nitatoa wimbo mbaya, kaniambia Young Killer yani wewe ni always, labda hapa umeteleza na vitu kama hivyo.
Oh yeah. Oh yeah. Oh yeah.
So niko nao, kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wana mchango pia katika game yetu hii ya hip hop.
Kizazi kabisa. Fanya kama una bless ngoma, kama una chochote unataka kushare kwa fans.
Tamu Swali yake mpaka yani sasa nasahau wimbo. Yani hivi nimeimbaje pale? Nimeanza yo, nimesha realize you are beautiful, sexy. When I close my eyes I see you are fresh. And for the first time nahisi kwenye mitandao before kumiti Mlimani City miwena wanao, then tukaenda club ukawa napita pita, nanipa kiuno na mbavu nikawa na shika shika, nikomba uo wa ubavu ukawa na sita sita, na unipa mdomo na shavu nikapiga rita fukondoka mama sita. Yeah, au sio bwana? Kwa mara ya kwanza unasikiza wimbo wangu mpya Nahisi on Times FM. Usiondoke. Hi.
Guys, you already know, nasikiliza right here, signing out, mimi the MVP, half man, half amazing, Lil Ommy, king of interviews. Nilikuwa nipo na Army Girl, DJ Slash 1 and 2s, Temi Daya kwenye camera. Shout out to Alan Donald, the producer, Nick Mills, OG Balongo, Tony 16, and everybody kwa kusikiliza show kuanzia time ile mpaka time hapa.
The playlist.